Fresh Monday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Juzi tarehe 30 mwezi wa kwanza ndio ilikuwa Tumewasha Tour jijini Dar es Salaam, uzinduzi rasmi wa frequency 88.9 kwa mkoa wa Dar es Salaam. So far tamasha lilifana hasa, na kama unavyofahamu Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo ina watu wengi sana, lakini pia ni mikoa yenye vibe kubwa sana la burudani. So far burudani ilifana kweli kweli, lakini pia nikurudishe nyuma kidogo kwamba unafahamu Tumewasha Tour ilianzia mkoa wa Shinyanga pale Kahama, umeona, na ilikuwa hatari kweli kweli, na ilipotoka pale ikaelekea kule Mbeya, Mbeya na kwenyewe ikawasha kinoma, alafu ikarejea rejea hapa kati, umeona Arusha, Arusha ikawasha kinoma noma, alafu ikaja ikatua Mwanza, Mwanza ikawasha kikweli kweli. Baada ya hapo ikaja Dodoma, Dodoma ikawasha. After Dodoma imekuja Dar es Salaam imewasha, na burudani ilikuwa moto moto kweli kweli. By the way, listi ya wasanii ambao walimwaga burudani pale viwanja vya Uhuru ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia kama unavyofahamu before shows kuna kuwaga kunatokaga posters na list ya wasanii ambao watatumbuiza katika tamasha. Ushansoma, so far wasanii walikuwa ni wengi zaidi ya wasanii 40. Sasa tuhuma nzito zimemshukia Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake wote wa Wasafi Media pamoja na WCB Wasafi kutokana na jina lake na picha yake kujumuishwa kwenye wasanii ambao wangetumbuiza kwenye tamasha la Tumewasha Tour ambalo lilifanyika pale Uhuru Stadium. Ushansoma. Sasa Q Chillah kunako akaunti yake ya Instagram ameposti cover ambayo inaonyesha wasanii ambao walipaswa au walitumbuiza kwenye jukwaa la Tumewasha Tour na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: habari wa Tanzania na industry yote ya mziki kwa ujumla. I think I need to address this issue to Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK na uongozi mzima wa WCB Wasafi, umeona, lakini pia na masponsa ambao wamesponsa hili tamasha. Nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you all know, mziki mimi ndo unanilisha na kuendesha maisha yangu mimi na familia yangu, na pia niko na watu nyuma, umeona, kwa maana ya management ambao wameniona mtu wa ajabu sana, kwani jina langu limeonekana kwenye poster ya Tumewasha na nilikuwa kama one of the performers siku ya tarehe 30 Januari uwanja wa Uhuru Stadium pale. Umeona, kitu ambacho sio kweli, kwani sio mimi wala management yangu ilizungumza na uongozi wa Wasafi kuhusu show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoa siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Naomba Helen Kazimoto, Diamond Platnumz muact haraka on this, kwani tutakuja laumiana. Sitaki matatizo na mtu, napambana on my own. Naomba muwaeleze wa Tanzania either video au maandishi, alafu hatua nyingine zitafuata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Asubuhi njema. By the way, post yake ina zaidi ya comments 500. Umeona, kuna wengine wanaona kama anazingua tu, naye anataka kulipwa, muziki ushamshinda. Oh, kwa muziki ambao unamlisha muziki gani? Kwa muziki upi ambao unamlisha? So ni comments ambazo zimedropishwa hapa kwenye posti ya Q Chillah. Je, narejea kwako sasa mwanangu Faida, kwa hiki ambacho amekiandika Q Chillah hapa, yuko sahihi au amepuyanga? Alitakiwa tuendelee na mambo mengine. Nidropishie then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.